Changamoto ya watu ambao wameitwa kuwa nyuma ya watu wa, viongozi, watawala, au hiyo changamoto hata mimi nimewahi kuisikia wakati mwingine. Changamoto ya watu ambao wameitwa chini ya mababa, watu wenye na nyadhifa kubwa. Moja, changamoto ya kwanza ni kuwazoea, mazoea. Hebu sema hicho kitu, mazoea. Mazoea. Sema tena mazoea. Kwa mara ya kwanza unamwona mchungaji Kajela yuko pale mbele. Haleluya, haleluya. Watu wanaona amen. Ukitoka pale, baba Bwana asifiwe, nashukuru sana kwa huduma yako. Uliposema ile haleluya, nilisikia moyo umepata amani. Nilikuja na huzuni. Yaani ile haleluya, tuacha neno. Ile haleluya. Kuna mchukua kwa uzito. Mchungaji anasema huyu kijana ana moyo wa utumishi. Acha nianze kumpa majukumu. Kwa anaanza kumwambia, kijana, nenda kufanya. Sawa baba, naenda. Akimbia. Baada ya muda, tabia ya viongozi wakubwa ni kwamba wanaanza kukusogeza. Kwa mara ya kwanza unamwona mchungaji anaongea kwa hisia, anaongea, hujawahi kumwona akiwa anacheka, hujawahi kumwona akiwa anakula, hujawahi kumwona akiwa amekaa nyumbani kwake ukoje, hujawahi kumwona akiwa anatembea, akisikia njaa inakuwaje, hujawahi kuona hivyo vitu. Sasa unaanza kuona udhaifu wake, na anakuonyesha ule udhaifu, anakuonyesha upande wa nguvu, anakuonyesha furaha, anakuonyesha akiwa mbele za watu anaonekana amepiga tai nini, viatu pigwa, lakini mkiwa wawili amevaa ndala, ameanza kukusogeza karibu, unaanza kuona maisha ya kawaida. Baada ya muda unaingia kwenye mtego wa kumzoea. Mtego mbaya sana kwenye ufuasi, sumu mbaya sana kwenye ufuasi ni mazoea. Shetani mbaya sana kwenye ufuasi ni kitu kinachoitwa mazoea. Utashangaa baada ya muda, na niwaambieni watu wa Mungu, inamgharimu pia baba kujua namna ya kujiposition. Kuna mtoto ambaye hanaga nidhamu. Nikisema hivyo mnanielewa ninachokisema, eh? Kuna mtoto ambaye hanaga nidhamu, hajui nidhamu akiwa na wenzake na hajui nidhamu akiwa peke yake na waliosikia. Kwa kuna namna watumishi wanajaribu kukuamini, kukutengeneza, kukuleta karibu, kwamba kukufundisha twende karibu, twende karibu, twende karibu. Sasa unaanza kuona hii hesabu imefanywa hivi ile, alafu akisimama mbele za watu unaona ukiwa naye wewe ndio mlifanya wote. Alafu akisimama mbele za watu anasema ile kazi nilifanya mimi, mshukuru Mungu alitujalia, kama ile ya Musa, wewe ndio ameinua mikono, wewe ndio umepiga vita. Alafu mkienda mbele za nyadhifa pale anasema namshukuru Mungu ambaye ametupatia neema ya kufanya hii kazi. Na unaona watu wanampongeza yeye. Mazoea yanaweza yakakuingiza kwenye mtego mbaya sana. Mbaya sana. Moja kati ya vitu ambavyo mazoea yanafanya, yanapunguza uzito na kilo ya sauti ya unayemfuata. Kilo ya sauti ya unayemfuata. Na kwa namna hiyo hiyo kuna maelekezo ya kimungu ya kukuvusha, hayatakuvusha. Kwa sababu kanuni ya Mungu ya kuwavusha watu, ulituma neno lake kuwatoa watu kutoka katika maangamizi yao. Kwa Mungu atatuma neno vile vile kwa mtumishi yule yule, na kwa sababu umeshamzoea, kuna maelekezo anakuambia tu. Niwaambie, kuna watu ambao wamepata kazi kwa kutumwa, nenda mkoa fulani kafanya 1 2 3. Hakutumwa kazi, alitumwa akafanya jambo la kanisani. Alipotii kwa uaminifu, milango ya kazi ikafunguka. Mungu anataka kukupeleka kwenye huo huo umbali ambao unamuomba Mungu, ila mazoea yanakupotezea. Kati ya kitu kilichomuingiza Gehazi kwenye mtego ni mazoea. Gehazi alimzoea Elisha, Elisha hakumzoea Gehazi, Gehazi alimzoea. Kwa sadaka imeletwa mbele za Bwana. Bwana, nina sadaka. Hapo Elisha alikuwa anazo hela, hakuwa maskini. Ameletewa ngamia zimebeba madini, amebeba na fedha, na aliyekuja ni jemedari wa nchi, mpiga vita, ametakaswa, ametakasika. Sasa nimeona leo nimebeba nimletee sasa. Bwana akubariki, hata hizo sadaka sizihitaji. Gehazi, ngamia zote zile na hela zote hivi, huyu mtumishi anaelewa? Lakini kwa Bwana mtumishi amekaa, naomba nitoke.
Kidogo afu narudi. Toka kidogo narudi. Kwa hiyo mahesabu yake sijui alikuwa anazungumza nini, lakini najaribu kufikiri kwenye ubinadamu. Ametoka akaenda kwa yule jemadari, ambia Bwana amenituma nirudishe tu hizi sadaka nipatie. Ameona tu achukue, ameona tu achukue. Kwa hiyo mahesabu yake alikuwa anajua kabisa, Elisha si mwana yule rafiki yangu, tunakaa tunakula muda wote, hana shida. Kwani kuna shida gani? Kwa amepokea sadaka akarudi akazificha. Amezificha akarudi ndani. Elisha anamwambia umetoka wapi? Sasa nilikuwa tu hapo nani hapo kona. Zunguka hapo nimerudi. Mbona wakati unatoka roho yangu ilikuwa pamoja na wewe? Kwa nini ulimfanyia hivi mwovu? Kosa la Gehazi, kwani zile si ni sadaka watu wa Mungu? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Zile si ni sadaka. Wewe kupokea sadaka ni dhambi? Si ni kwa ajili ya kanisa? Lakini mtumishi amesema hii sio ya Bwana, amekataza. Ama ameiona inaukoma, ama ameona vyovyote, lakini ameona hii sio. Mazoea yanaweza kukufanya ufanye hapana iwe ndio, kwa kuitakasa takasa. Kwa kuitakasa takasa. Kwa kwenye nafasi yote ambayo Mungu amekupatia, jifunze wewe binafsi, lakini wafundishe wale ambao Mungu amekupatia kutokuwa na mazoea.